Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuendelea na darasa letu, tulikuwa katika dua ya kujilinda na moto, na tukawa tumeelezea kuwa moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametaja majina tofauti tofauti na matendo yenye kusababisha tofauti tofauti ya moto tofauti tofauti. Kwa kuwa sababu kubwa ya kuingia motoni ni kumuasi Mwenyezi Mungu, ni kuenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa yale makosa tunaokosea sisi binadamu ni tofauti, ikawa hakuna kuingia moto aina mmoja. Kila mmoja ataingia moto kwa kadri ya ule mukhalafa anaofanya. Kadhalika pepo zimewekwa tofauti, kila mmoja ataingia kwa kadri ya yale mema anayoyafanya. Ukisikia wewe jina la moto, bila shaka kwenye Qur'ani utaona halikuelezewa tu jina basi, limeelezewa na tatizo la kusababisha kuingia moto kama ule. Tulielezea majina matatu ambayo kwamba tukikumbushana, ilikuwa la kwanza ni Hawiya, la pili ni Ladha, la tatu ni Al-Hutama, leo ni Al-Jahim. Kuna moto jina lake waitwa Al-Jahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameuelezea akatuambia, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Hunu moto umewekewa watu wenye sifa hini at-tughyan. Tughyan ni kupita mpaka katika makosa. Tagha, kitu tagha, inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya, maji yalipopita kipimo tuliwabeba nyinyi katika jahazi. Mwenyezi Mungu awaelezea habari ya Nabii Allah Nuh. At-tughyan ni kupita mpaka, lile mujawazatul haddi, yani wewe ukafanya zaidi ya inavyofanywa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuelezea huyo anayefanya kama namna hii, wa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya. Sababu ya pili akatanguliza, ikawa hamu yake ni maisha ya duniani, hana kujifanyia ya akhira. Yeye huona dunia, dhalika mablaghuhum min alilmi, dunia ndio kila kitu, hakuna tena kuhesabiwa. Fanya upendalo, fanya utakalo, hutohesabiwa, hutoulizwa, hutohukumiwa. Huyu basi Mwenyezi Mungu asema fa innal jahima hiya almawa, ajue mashukio yake, maandalio yake ni moto unaoitwa jahim. Nasalullaha salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atuepushe. Na kuepushwa ni kuepuka kutofanya maasia kwa kutojali au kuiweka dunia ndani ya nyoyo. Ndio wale waja wema wakawa wasema, Allahumma ja'al dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ijalie hii dunia iwe mikononi, usijalie ikawa ndani ya nyoyo. Dunia ikiingia ndani ya moyo huharibu kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, hubbu dunya ra'su kulli khati'a. Ukiona matatizo yoyote yanayotokea sehemu yoyote, msingi wake ni kuipenda dunia. Msingi wake ni kwa yeye ataka dunia yake iwe nzuri. Na lao watu wangekuwa wataka akhira yao nzuri, haina haja kumuua mwendani wako wala kumtengelezea korona wala makorona. Lakini kila mmoja ana hamu ya dunia aishi, asiulizwe, atawala ndani ya dunia, basi mwate afanye aina ya mabaya kila aina. Lakini hakuna atakao akhira akafanya mabaya, wala haitokei. Na ndio kaona haikutokea katika tarehe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumfanyia mabaya mtu, kwa sababu hana lengo katika dunia.
Lengo lake ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona hata katika dua aliyokuwa alikiomba Taif akisemaje? In lam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali ghaira anna afiyataka, bas ikiwa wewe huna hasira na mimi sijali yalonipata. Hajali akimpata yoyote katika mambo ya kidunia, sababu sio hamu yake. Na ndio safari moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ardhah aliingia kwa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kwa nana Hafsa, akataka idhini. Hafsa akamwambia ingia. Mtume alikuwa amejinyosha katika mkeka, sijui twajua mkeka, sijui watu siku hizi wajua mazulia tu. Kuna mikeka ile ya kutengezwa na makuti au na mitende. Manake minazi na makuti hufanana kila kitu, ila hii hutoa tende, hii ikatoa nazi. Lakini ile ikasukwa makuti, ikasukwa hutoa miaa, na hii ikatoa miaa, hutengezwa lile jamvi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala, fa athara alhasir, lile jamvi, ule mkeka ukawa umeathiri katika mwili wake, umetia alama alama. Sayyidina Umar bin al-Khattab alitokwa na machozi, akawa yuwasikitika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma yubkika ya Umar, nini linalokuuliza? Akamwambia, Rasulullah, nimeangalia ufalume wa Kisra na Kaisar namna gani wanao mazulia wameyatandaza, wanao kila starehe, matau dunia wanayo wao. Wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna hata kitu cha kulalia, walalia kwenye jamvi mpaka laathiri katika maungo yako. Akamwambia, ya Umar, ama tardha an yakuna lahum dunya wa lana al-akhirah, we huridhiki dunia Mungu ameajalia ni ya wao, lakini akhira ni yetu. Akhira ndo kitu muhimu sana, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia walal akhiratu khairul laka minal ula. Kila mwenye akili hamu yake ni kuipigania akhira. Ukimwona yoyote hamu yake ni dunia, yuwa hana akili, hana akili. Na mimi nakwambia ye mwenyewe atakuyakubali, atanena lau kunna nasma'u au naaqilu, ungekuwa na akili hatungeipigania dunia, tungekuwa na akili haingetushughulisha ni dunia. Na ndio Sayyidina Ali akaiambia dunia, ya dunia ghurri ghairi laqad talaqtuki thalathatan la raj'ata laha, mughuri mwingine nimekuata talaka tatu, wala sina tena kuregelea, sikutaki, nikimbie, sina haja na wewe. Lakini leo angalia matatizo, ukiona ndugu wapigana, asili yake si kwamba huyu akimbilia msikitini, hata yasemekana katika tarehe kisa kilokuwa cha ajabu ni ndugu wawili walikwenda kushtakiana, ikawa hakimu ashangaa na mashtaka kama haya, mashtaka kila mmoja mkali. Kuna hani, ambieni kesi zenu nini? Asema sisi tuna mama yetu na tulioko sisi wawili, huyu amtaka yeye hata kuniatia mimi, na mimi namtaka mimi sitakumwatia yeye. Kesi ndio hiyo, kila mmoja ataka amlee yeye mamake, kwa sababu wamejua Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, imma yablughanna indakal alkibara, wazeekee kwako. Sasa kila mmoja ataka ile aya ithibiti kwake, hiyo ndo kesi. Lakini leo kesi ukisikia huyu amenitukulia ardhi yangu, huyu hakunipa mirathi, huyu amenitukulia kadhaa, huyu basi, mambo ya dunia, mashtaka ni dunia tu. Ardhi ni yangu, shamba ni langu, sijui gari ni langu, sijui nini ni yangu. Hey, akhira utaipigania lini? Utashtakia lini kwamba huyo hanipi na mimi nafasi kwenda kuswali kwa jamaa, hanipi ruhusa kuhudhuria msikitini mapema, haniruhusu sijui kufanya ibada kwa uzuri? La, ardhi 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 ardhi, subhanallah. Kisha ule wewe mwenye eka 1000 uko kikoani, mmoja alipita mahala tajiri, akaona watu vita vikubwa, akauliza nini? Asema hawa wapigania mirathi. Kila mmoja usema babake alisema kabla hajafa hichi ni cha kadhaa, hichi ni cha kadhaa. Akawauliza, babenu amejenga msikiti? Asema la. Mwapigania mumjenge msikiti? Ha, wenyewe hali taabani. Yule tajiri aliporudi nyumbani Akawa umpigia simu kontrakta huyo akimwambia, bwana njoo kesho tutaka tufanye dili ujenge msikiti mahala. Fanya kawa hutoa sadaka huku na huku. Watoto wake wakashtuka, baba una nini? Umeletewa habari hufa. Akasema nataka nijitengezee kheri yangu ya akhira. Baba na sisi utatuatia nini? Akaambia kwani mimi sikuatiwa na babangu, nilizipata mwenyewe na nyinyi kila mmoja atapata mwenyewe. Alipata somo, akaona mwenzake watoto wake leo wamekuwa hupigana kwa mali aliyowata yeye, na ndio ukaona sisi tukimswalia maiti unena iye. Kuna dua twaileta katika swala maiti, tusemaje? Mwijui? Mwisho takbira ya mwisho kisha usema nini? Ha? Yaanzaje dua? Allahumma la tahrimna, si haba. Wengi hatuijui kumbe. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna. Hiyo ndo fitna baada yake. Kufa wewe ndugu ndo wapigane, kufa wewe familia ikatike, nini yote dunia. Hujasikia watu kupigana kwa ajili ya kheri, wala mtu kusema mimi nataka ule mswala, wala mimi nataka ile tasbihi ya baba, ikiwa baba mwenyewe alikuwa ni minal musabbihina. Wengine hata tasbihi ukimpa ukamwambia mimi sitaki tasbihi, basi takuletea msalaba. Kwa hiyo asli ya matatizo yote ni dunia. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa amma tagha wa athara alhayata dunya, yoyote atakao hamu yake ni dunia, Mungu ashakuwekea fa innal jahima, khalas, hakuna pingine. Sikiza wewe Muislamu, Mungu ashasema, urongo, hakuna atakayekupangia. Ikiwa hamu yako ni dunia, Mungu ashakuhukumia hapa hapa. Fa innal jahima hiya almawa. Usisikie ukaambia au sijali utakuwa na mtume, urongo. Huyo ni mrongo, msikize Mwenyezi Mungu. Wa amma man athara hayata dunia, yoyote atakayokuwa dunia ndio hamu yake, fa innal jahima hiya almawa, hana pengine pa kuingia. Mwenyezi Mungu atuepushe, atutoe hamu ya dunia kwenye nyoyo zetu, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wa aqimis sala.